Ya usambazaji umeme katika kijiji cha Gombe, shehia ya Shumba Miamboni katika wilaya ya Micheweni, leo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Micheweni Pemba, ndugu wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ndugu viongozi na wananchi mliohudhuria, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kutukutanisha leo tukiwa na afya njema. Aidha, natumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa juhudi zao kubwa wanazochukua kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na usambazaji wa umeme katika vijiji mbalimbali Unguja na Pemba. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, napenda kutumia fursa hii pia kukushukuru wewe binafsi kwa kuwa nasi katika tukio hili la uzinduzi wa umeme katika kijiji hichi cha Gombe kupitia shamra shamra za mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 yenye kauli mbiu isemayo tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, mradi wa upelekaji na usambazaji wa umeme katika kijiji cha Gombe umegharimiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Shirika la Umeme Zanzibar ili kuwaondoshea wananchi usumbufu wa kuifuata huduma hii katika maeneo yaliyoko mbali na makazi yao. Kazi yote ya usambazaji umeme katika kijiji hichi imegharimu jumla ya shilingi milioni 153,697,849 na senti 6. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, katika kuhakikisha wananchi walioko katika maeneo haya wanaunganishiwa na huduma ya kufaidika na huduma hii, serikali kupitia shirika la umeme imeanza zoezi la uunganishaji wa umeme kwa wananchi mara baada ya kukamilika kwa kazi ya uwekaji wa transfoma na uunganishaji wa njia hii kuu ya umeme kutoka katika jiji jirani, ambapo kijiji hichi kina wastani wa nyumba 149 na hadi tunavyozungumza nyumba 135 zimeshaunganishwa ikiwa ni zaidi ya asilimia 90. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi waitumie nafasi hii kuunganisha huduma ya umeme, ambapo kwa sasa serikali imetoa ruhusa ya kuwaunganisha wananchi kwa kutumia shilingi 200,000 pekee. Hivyo naomba kuwasisitiza wananchi waliobakia waendelee kuchangamkia fursa hii iliyotolewa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kufikia azma ya kumwezesha kila mmoja wetu kutumia huduma ya umeme. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mwisho niendelee kutoa shukrani za dhati kwa wananchi wa kijiji cha Gombe na vijiji vingine vilivyo karibu, viongozi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Wete kwa mashirikiano makubwa yaliyowezesha utekelezaji wa kazi hii. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kwa heshima na taadhima, naomba utukagulie, ikikupendeza utizindulie mradi wetu ili wananchi wa kijiji hichi na vijiji jirani waendelee kunufaika na huduma hii adhimu.
Tumepokea taarifa, lakini pia tumepita kuona baadhi ya wananchi ambao tayari wameshaunganishiwa umeme katika nyumba yake, lakini pia tumepitia nyaraka ambazo zinaonyesha utekelezaji wa mradi huu, na tunaendelea Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr.
kumshukuru na kumpongeza sana Hussein Ali Mwinyi
katika jitihada zake za kuendelea kuwaletea wananchi maendeleo, ikiwa ni pamoja na wananchi wa wilaya yetu hii ya Micheweni na katika eneo letu hili la Gombe. Na swala la umeme ni swala ambalo linakuja kuchochea kwa kiasi kikubwa sana shughuli za maendeleo katika maeneo yetu haya. Tunakwenda pale tumemsikiliza yule mwananchi, yeye mwenyewe kabisa anakiri kwamba mambo yameshaanza kubadilika baada ya yeye kupata huduma ya umeme katika eneo lake, na yuko na furaha kabisa ya kwamba ameiona serikali na ameihisi kabisa kwa sababu amepata huduma ya umeme katika eneo lake. Lakini pia umeme utakuja kusaidia shughuli mbalimbali za kimaendeleo, ikiwa ni pamoja na shughuli za viwanda, shughuli hata za biashara ndogo ndogo za kuhifadhi vitu. Ni sababu tu ya uwepo wa umeme, na eneo ambalo linapata umeme kwa kweli linaendelea kuchangamka. Kwa hiyo tunawapongeza pia wenzetu wa ZECO kwa kazi hii kubwa ambayo wanaendelea kuifanya. Mwenge wa Uhuru oye! Tuendelee kuwafikia na wengine ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu haya yote yanapata huduma, na ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma hii ya nishati ya umeme katika maeneo yao yote. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na tutazindua huduma hii ya umeme kama ambavyo mmepanga, lakini pia tutakwenda kutoa hiyo hundi kama ambavyo umeelekeza.
sisi tumeridhika
Na baadaye pale sasa tutatoa salamu za Mwenge wa Uhuru.
Uchaguzi wa serikali za mtaa kwa mwaka 2024 chini ya kauli mbiu inasema tunza mazingira, nashiriki uchaguzi wa serikali za mtaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kama tunavyofahamu, wenzetu wa upande wa bara kwa mwaka huu wana uchaguzi wa serikali za mtaa. Sisi upande wa visiwani ni vyema tukawaweka kwenye dua ili uchaguzi wao uwe uchaguzi wa heri na wapate viongozi walio bora. Sisi upande wetu tuendelee kutunza mazingira ili tuweze kujenga maisha bora kwa kila Mzanzibari. Kwa kutunza mazingira hivyo tutapunguza matatizo yote ambayo yanatokana na uharibifu wa mazingira, ambayo 95% ya uharibifu wa mazingira unasababishwa na shughuli zetu za kila siku kama ukulima, lakini uvuvi haramu, lakini pia ukataji wa miti hovyo. Haya yote yanasababisha mabadiliko makubwa kabisa ya hali ya hewa ambayo yanasababisha sasa hivi unakuta kuna baadhi ya maeneo kuna mafuriko, lakini pia mabadiliko ya misimu ya mvua na vyanzo vingine vya maji vinaharibika. Kwa mfano mito inaziba, inafurika, inafika maeneo yetu ambayo tunaishi, na hivyo inasababisha uharibifu mkubwa kabisa wa mazingira. Hivyo tuna wajibu wa kufanya watu wa Gombe ni kupanda miti kwa wingi kama tulivyotoka kwenye eneo letu pale la kupanda mikaratusi, tuongeze kasi ya upandaji miti, lakini pia tusikate miti ovyo, lakini pia tufanye kilimo ambacho kinahifadhi mazingira yetu na tufanye uvuvi ambao unazingatia uhifadhi ili kuweza kuendeleza kizazi wa mazalia ya samaki kwenye bahari yetu.
Mwenge wa Uhuru.
Vile vile Mwenge wa Uhuru unatukumbusha kuendelea na mapambano dhidi ya ukimwi chini ya kauli mbiu inayosema jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu inayosema zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu inayosema boresha huduma ya tiba na kinga. Mapambano dhidi ya dawa za kulevya kama nilivyosema, boresha huduma ya tiba na kinga. Lakini pia Mwenge wa Uhuru unatukumbusha kuzingatia lishe bora ili kuwa na jamii yenye afya njema na kufanya wana Zanzibar wote kuwa na afya njema na kujenga taifa letu lenye watu wakakamavu wenye nguvu zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia vile vile nawakumbusha Mwenge wa Uhuru tukumbusha kuweza kuchapa kazi kwa bidii, lakini pia kuzingatia mashirikiano mazuri, lakini pia kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kujenga Zanzibar ya kijani iliyo bora kabisa. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo ni salamu fupi za Mwenge wa Uhuru. Niombe niwakumbushe tukutane pale kwenye uwanja wa Mkesha kwa ajili ya kupata kwa kina kabisa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024. Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni.